Mungu amtendee makubwa. Tuendelee kumwombea zaidi na zaidi. Naamini tutafanya vile tumeagizwa. Tuombe. Baba, jioni nyingine njema, tunashukuru kwa kipindi hiki ambacho kimefika wakati wake. Tusamehe dhambi, tuondolee maovu. Nena nasi sasa jinsi upendavyo, ukitumia mimi mtumishi wako kama chombo chako, na ukamilishe kazi kubwa umekusudia leo pia kwa wana na binti zako hawa, kupitia Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amina. Tunajifunza kuhusu sikukuu za nani?
Za Bwana.
Tunajifunza kuhusu sikukuu za nani?
Za Bwana.
Sikukuu za Bwana. Bwana asifiwe.
Amina.
Ukisoma kitabu ambacho ni cha Walawi 23 fungu la 4 inaanza hivi.
Sikukuu za Bwana ni hizi, ni makusanyiko matakatifu ambayo mtayapigia mbiu kwa nyakati zake.
Twende.
Mwezi wa kwanza, siku ya 14 ya mwezi, wakati wa jioni, ni Pasaka ya Bwana.
Sikukuu ya kwanza ilikuwa inafanyika tarehe 14 mwezi wa kwanza wakati wa na inaitwa
jioni, Pasaka ya Bwana.
Twende.
Na siku ya 15 ya mwezi ule ule ni sikukuu kwa Bwana ya mkate usiotiwa chachu.
Yaani, endelea.
Mtaila mikate isiyochachwa muda wa siku 7.
Baada ya tarehe 14 mwezi wa kwanza ambayo ilikuwa ni Pasaka, siku Mungu aliweka, maana ndio siku tuliona Israeli waliokolewa kutoka nchi ya Misri.
Misri.
Pasaka tujifunza kindani. Kesho yake, maana hiyo ilikuwa tarehe 14 jioni peke yake ndio wanachinja kondoo wa mbuzi, alafu wanakula mikate michungu, mikate isiyotiwa chachu na mboga chungu, hayo tuliona. Alafu kesho yake tarehe 15 mwezi wa kwanza wanaambiwa wanaanza sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu kwa siku ngapi?
7.
Kwa siku ngapi?
7.
7. Bwana asifiwe.
Amina.
Na kwenye siku hizo 7, siku ya kwanza ya hizo sikukuu kuanza tarehe 15 hiyo
siku ya kwanza
inaitwa kutakuwa na kusanyiko takatifu tukaona ni Sabato, iliitwa Sabato, na wakaambiwa asifanye kazi yoyote tarehe 15 mwezi wa kwanza.
takatifu, ni Sabato, yoyote
Haleluya.
Amina.
Tuliona iliitwa Sabato, Na kama zingekutana na Sabato ya siku ya 7 ya amri ya 4 inaitwa Sabato kuu kubwa.
Sabato. kubwa
Ndio tulisoma Yohana 19 mstari wa 31. Ndio tuliona Yesu alikufa siku ya Pasaka yenyewe. Ilikuwa ni wakati wa Pasaka tarehe 14 mwezi wa kwanza. Kesho yake, maana Yesu alikufa Ijumaa, ilikuwa tarehe 14 mwezi wa kwanza kwa kalenda ya Kisraeli. Kesho yake tarehe 15 mwezi wa kwanza ilikuwa ni Sabato ya siku ya 7, tena ni Sabato ya sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Sasa ndio Yohana anasema hiyo ni Sabato kubwa. Haleluya.
Amina.
Endelea. Fungu la 9.
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli waambie, hapo mtakapokuwa mmekwisha ingia hiyo nchi niwapayo na kuyavuna mavuno yake, ndipo mtakapomletea kuhani mganda wa malimbuko ya mavuno yenu, naye atautikisa mganda mbele za kuhani, atautikisa.
Yaani tarehe 16 mwezi wa kwanza ndio wako na sherehe nyingine gani? Sikukuu ya kutikisa
miganda.
Wanaletea kuhani, anatikisa ya malimbuko. Malimbuko ni first fruits, mazao ya kwanza. Kuhani anatikisa mbele za Bwana. Fungu la 14.
Nanyi msile mkate wala bisi wala masuke machanga hata siku hiyo hiyo, hata mtakapokuwa mmekwisha kuleta sadaka ya Mungu wenu.
Yaani wakaambiwa sikia, kabla wajaleta hiyo sadaka ya mazao ya kwanza, wasile chochote, wasile chochote.
chochote,
Jana tulizungumzia hiyo sana. Yaani Hawafai kula chochote kabla ya malimbuko ijaletwa, kabla ya mazao ya kwanza ijaletwa, wasile chochote, wasile chochote, malimbuko kwanza iletwe. Tuliona hiyo inamaanisha nini? Mungu kwa Mungu kwa Na hiyo ndio tukasoma kitabu cha Mithali 3 fungu la 9 na 10, inasema tumheshimu Mungu kwa mali zetu zote na hata kwa malimbuko, mazao ya kwanza.
Mungu kwanza. Kwanza.
Sikia jambo jingine, Kutoka 22:29. Soma ili hatukusoma sasa ili tuendelee. Kutoka 22:29. Sasa sikia, jana tuliona ili wewe na mimi tubarikiwe, ele mashamba yetu yabarikiwe, lazima kwenye kila mavuno, iwe mahindi, maharagwe, iwe ni wale wanalima mpunga, iwe ni wale wanalima mandizi, miogo, chochote, lazima tutangulize Mungu kwa kwanza, ndio tutabarikiwa mpaka ghala zifurike. Soma 22 Kutoka fungu la 29.
Usikawie kuleta malimbuko ya matunda yako na vinywaji vyako. Mzaliwa wa kwanza katika wanao waume utanipa mimi.
Tunaambiwa tusikawie kuleta malimbuko, tusikawie kuleta malimbuko, iwe ya mazao yetu ama ya mifugo.
Malimbuko. Mifugo.
Nilisahau kusema hiyo jana, ndio Roho amenikumbusha. Malimbuko ya mifugo inahitajika. Rudia tena, Kutoka 22:29 na 30.
Usikawie kuleta malimbuko ya matunda yako na ya vinywaji vyako.
Kwanza tulete matunda na vinywaji, alafu
Mzaliwa wa kwanza katika wanao waume utanipa mimi.
hata wenye mifugo. Twende. Asante sana.
Nawe utafanya vivyo hivyo katika ng'ombe zako
Kwa ng'ombe, malimbuko ya ng'ombe Mungu anadai na kondoo.
na kondoo zako.
Asante sana. Malimbuko ya mifugo inahitajika. Sikia ndugu yangu, dada yangu, tunahitajika tutoe malimbuko, mazao ya kwanza ya mifugo. Kama ng'ombe wako hajawahi jifungua, ndama wa kwanza ambaye ni kifungua tumbo akitokea ni ndume wa Mungu huyo. Hapo sasa ndio kazi. Ndama wa kwanza, mbuzi wako hajawahi jifungua, mbuzi wa kwanza akijifungua kifungua tumbo, kama kitakuwa cha kiume ni cha Mungu. Yaani hatari. Huo ndio mtihani. Yaani wa kwanza ni wa Mungu, na kama atakuwa si wa kiume, hata awe ni wa kike, huyo wa kike anatoa sadaka fulani kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Mwanaume ndio unaona huyu anaitwa namna gani? Hana. Hana anazaa mtoto gani? Samueli. Kwa sababu Samueli ndiye alikuwa kifungua tumbo, alimpeana kanisani kwa Eli, maana ilikuwa ndio sheria. La sivyo, lazima tutoe fedha, maana leo hatuna makuhani ambao wanahudumu kwa hekalu. Tunatoa fedha fulani ya kuwasimamia, inalinda hiyo watoto na familia. Na hapo ndio shida iko na mtego iko. Yaani nilikuja nikagundua, na tulisoma jana kwenye roho ya unabii, vitabu tena vingi tu. Counsels of Stewardship ukurasa wa 18 aya ya 2, Shuhuda kwa Kanisa volume ya 6 tulisoma, ikasema lazima Mungu adai zaka peke yake, anataka zaka na malimbuko, mazao ya kwa tulisoma jana. Lakini leo tunajua zaka na sadaka, malimbuko ijulikani. Na anasema kama kila mshiriki angejua hivyo, kanisa ingekuwa inachangachanga pesa. Unachanga pesa ya nini? Ifanye nini? Pesa, anasema pesa ingekuwa ya kutosha, ya kubaki, ya kufanya kazi ya Mungu bila kusukumwa. Hatungekuwa tunafanya harambee hapa, haungesikia harambee. Harambee ya nini? Kwa mfano huko niko na mbuzi. Mbuzi anapojifungua wa kiume, wa kwanza huyo ni wa kanisa, hiyo ni wa Mungu, nauza na peana 3,000. Mzee mmoja huko kwetu Meru, ng'ombe wake alijifungua ndume, akasema maana tunajenga kanisa, wacha acha hii ndume ikue. Akaacha ndume ikakua. Mimi mwenyewe akaniambia niende nikaiuze.
Nikaiuza 50,000 na yeye hatakuwa hapo. Aliniambia wewe hiyo ng'ombe nilisema ni ya Mungu. Enda uze hiyo ndume, hiyo pesa iende kwa kajenge kanisa. Maana tulikuwa tunajenga kanisa. Yeye hata hataki kuuza shilingi, hata yuko hapo anafanya kazi. Anapiga simu, wewe Mjero, enda. Enda nimetuma mnunuzi hapo. Enda uhusiane na yeye ng'ombe hiyo ya kanisa. Hiyo ndume yangu, ndume yake kubwa hivi. Nikang'ang'ana na mimi na muuzaji na mnunuzi, tukang'ang'ana 50,000 na tukakubaliana, akanipatia pa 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 pa. Ndume malimbuko ilikuwa ni kifungua tumbo, lakini yeye mwenyewe akasema kwa sababu inafaa isaidie kanisa, maendeleo ya kanisa na kujenga kanisa tulikuwa tunajenga. Akaona hata peana kakikuwa kadogo, maana ikiwa ndogo inauzwa hata 5,000. Mimi naelewa kile unataka kumaanisha pale ilikuwa inakaa siku 8 na kadhalika. Sasa sikia, malimbuko hii tunatoa ni kwa sababu ya kusaidia kazi ya Mungu. Unielewe, ile ilikuwa inaletwa kwa kuhani kwa hekalu, hawatoki hapo. Lakini sasa hatuna makuhani wanakaa pale, hiyo inafanya kazi ya Mungu. Hiyo ni juu yako uone hii kanisa, kanisa hili halina viti. Si lazima hapa unatoa zaka na sadaka. Unaona ile kanisa haina viti. Unasema niko na ng'ombe yangu nyumbani, ilijifungua ndume. Hiyo ndume sitaki kuuza hii pesa kidogo, wacha ikuakue. Ikifika 40,000 60 unauza. Unakuja unaita shemasi ama mzee, unaambia kuja twende Nairobi pale town. Mnaenda mjini na ile gari yako ya Probox. Mnaenda pale, mnaona kanisa haina viti. Unanunua viti yote, unaweka hapa, unaleta. Sikia kanisa, wanaambia ombeni hiyo viti ni yenu ya kanisa. Hiyo ni kazi gani imefanya? Malimbuko. Yes, maana kuna wengine nao ukileta hiyo pesa kanisani wana divert kwa mambo mengi mengine. Unatumia akili hata wewe. Kuna wengine watatumia vibaya. Maana nilikwambia wachungaji wengi hawaongei mambo na ubiri na hawaelezi washiriki. Kuna wengine watataka ichukue ile iende conference. Wengine wanataka nje iende conference. Watu waendelee kula tu na kunenepesha matumbo. Hapana. Malimbuko, maana hata ihubiriwi na wachungaji wengi hata waelewi malimbuko ni nini. Wanajua zaka na sadaka tena ndio inasisitizwa sana. Wewe usilete hiyo namna hiyo, tumia akili. Unaweza sikuuza malimbuko yako useme hiyo 10,000 20 nataka kusponsor crusade. Unaingia kanisa, iteni akina Monjero, iteni akina Edward, iteni akina dada yetu Jennifer. Waite tufanye crusade. Wanakuuliza namna gani atuja na kuchagua wewe. Unaambia lete crusade. Ni njano nataka pesa ngapi? Kutoka Meru ni nini? Na mgeni au wageni pesa ngapi? Na ile wa kuwasindikiza, nasikia tu watafanya kazi, alafu tunasindikiza kila mtu na elfu ile mnajua nini. Alafu sawa. Hiyo hiyo. Oh, hey. Hiyo basi. Nasema mimi nauza ile ndugu yangu 50,000, nasimamia crusade. Naleta mgeni kutoka Tanzania, Jero anatoka Meru, naleta mama kutoka kule. Tuweke pale stage Chiro. Crusade 10 ya wiki mbili. Wewe umesimamia malimbuko yako. Unaambia mimi nimesimamia elfu. Gharimieni, gharama iko 50,000 ama 30, 10,000 ndio hiyo. Kanisa ichange chakula. Ingine waambie 10,000 kwa hapa ndio vitu vingine. Kazi imeenda mbele ama haijaenda? Hiyo ndio inahitajika. Kama washiriki wote duniani wangefundishwa mambo ya malimbuko, kazi ingekuwa imeisha. Saa hii nakwambia tungekuwa, nakwambia yaani watu, yaani tumekuwa mbali. Hebu fikiria mimi na ng'ombe kwangu na wanazaa, na akijifungua kama sasa kuna mwingine amebeba. Akijifungua, hajawahi jifungua mwingine hapo. Hajawahi jifungua. Wakati atajifungua, akijifungua ndume, ujue si yangu, ni ya Mungu. Na wewe uko na yako na mwingine na mwingine na mbuzi na mwingine. Sasa ni nini? Unashangaa hii kanisa hata plot tunanunua tu. Hata hakuna ambacho tumefanya, hiyo ndio lengo kubwa. Sasa nasema hivi, Waisraeli walikuwa na sehemu pesa wanahitajika kutoa a fifth, 1 kwa 5 ya mapato yao. Yaani kwa mshahara walitoa 1 kwa 5. A fifth of your income.
Nikuulize, yaani matoleo iliyohitajika kwa kanisa ilikuwa ni a fifth. Mungu aliwapima. Na anasema hivi, ilikuwa ni mzigo mkubwa kwa watu wa kawaida wakiona, maana kama unalipwa mshahara 10,000, mshahara wako ni 10,000, a fifth ya 10,000 ni ngapi? Yeah? 1 over 5, 2,000. Kwa hivyo 2,000 inaishia kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Ngoja, nimekosea. Ya, ngoja. Acha nisome kwa leo unanisikia. Acha nikusomee hiyo quotation. Inasema hivi, Waisraeli walihitajika kutoa 25%. 25% hiyo ni ngapi? A quarter of their income. 25%. A quarter. Yes. 25%. 25%. Hiyo ndio hiyo sasa. Shika hiyo. Hiyo quotation iko hapa. Kitabu ya Roho Nabii inasema ilikuwa kwa Israeli wanaona ni mzigo mzito sana, lakini kwa wale walikuwa waaminifu anasema acha Roho ya unabii wale wanafungua hapa. Hebu sikia. Tuisome direct kwa sababu ya wale wanatutazama pale. Anasema hivi, CSW 146.2, a quarter of their income ilikuwa ni robo ya mshahara wao. CSW, andika hiyo, Council on Sabbath Work. Nafikiri ndio hiyo. Page 146.2. 146.2. Nani ako nayo? Nani anaona unabii hapo? Andika CSW 146.2. Simuandike haraka. Inasemaje? Iko wapi? Hiyo. Haya. Acha nikuonyeshe. Hivi hapa. Hivi hapa. Hivi hapa. Haya. Hapo sasa. Unakuja search. Unaona CSW ndio hiyo. Alafu unaandika 146.2. Eh? Dot what? 146. 146. Andika 146. 146. Weka 146.
Inasema
Huyu amepotea. Ngoja kidogo. Wewe nani unaenda wapi? CSW. Sinaweka W. CSW 146.2. Soma. 146.2. Kazi hiyo yote uweke CSW. Soma.
the condition of prosperity.
Masharti ya kufanikiwa. Soma.
The contribution required of the heavy use
Matoleo yaliyohitajika kwa Israeli
for religious and charitable purposes
kwa mambo ya dini na matumizi mengine ya kusaidia
amounted to fully one-fourth of their income.
ilikuwa ni robo ya mshahara wao. Ndio hiyo 25%. Robo ya mshahara wao. Twende tuweke.
So heavy a tax upon the resources of the people
Ilikuwa ni mzigo mkubwa kwa watu
might be expected to reduce them to poverty.
ambayo watu wangedhania watakuwa maskini kwa kutoa robo ya mshahara.
But on the contrary,
Soma. Lakini badala ya watu wa maskini,
the faithful observance of these regulations
wale waaminifu kwa kutolea
was one of the conditions of their prosperity.
ilikuwa ni sharti moja la ufanisi wao. Haleluya.
Amen.
Akwe, ufanisi wa Israeli ilikuwa ni gani mama? Kutoa robo ya mshahara. Na kwa macho ya watu walikuwa wanaona hiyo ni mzigo mkuu, lakini waliona, yaani nikipata shilingi 100, Mungu anataka 25, mimi nibaki na 75. Mzigo mkubwa sana. Anasema ilionekana mzigo mkubwa kiasi ya kwamba mtu alikuwa anaona watakuwa maskini.
Yaani kwa 100 nitoe 25, kwa 1000 nitoe 250, nibaki na 750. Ai, na wewe kwani anataka mingi aje? Hebu angalia, anasema kwa wale waliokuwa waaminifu ilikuwa ndio njia moja la utajiri na kufanikiwa kwao. Swali niulize, kama wale roho ya unabii nasema walitakiwa watoe robo ya mshahara, robo, asilimia 25, na sisi leo anasema hivi, kipindi hiki chetu ndio cha mwisho, ndio kazi inahitajika kwenda kwa haraka, ndio tunahitajika kuhubiri dunia yote haraka, maana Yesu ndiye anakuja haraka. Anasema sasa ndio tunahitaji tujitoe sasa. Bwana Yesu asifiwe. Tumia akili, hata mimi wanashangaa. Kama fungu la 10 peke yake imenishinda, fungu la 10 kwa 100, Mungu anataka 10 na imenishinda kutoa. Sadaka nahitajika nitoe ya maendeleo ya kanisa imenishinda. Kwa lugha nyingine, mara nyingi tunaambiwa 10% tithe na ingine tunaambiwa kama 10% plus offering, si ndio? Kwa hiyo 10% plus 10% si 20%. Kama 20% imenishinda, Waisraeli roho ya unabii nasema walikuwa wanatoa ngapi? 25%. Sasa sisi tuko wapi?
Hiyo ilikuwa nje ya tithe.
Unaona? Yaani tuko hata mbali. Ndio maana kuna ile fungu tulisoma tunafaa tupende Mungu kwa vyote tulivyo na. Jana kuna fungu niliwaambia hata mimi huwa nasoma inanishangaza. Si niliwasomea jana? Inasema tusipotoa vyote tulivyo navyo hatuwezi kuwa wanafunzi wake. Vyote. Inafika wakati wale watamwagiwa mvua ya masika na wale tutamaliza kazi, lazima tutoe vyote vile tulisoma. Vyote. Mnakumbuka Marko? Mnakumbuka Marko? Na Luka? Mnakumbuka? Mnakumbuka hiyo? Mnakumbuka? Mnakumbuka Marko? Alisemaje?
Nguvu zako zote na kwa roho wa moyo wako wote
Alisemaje? Kadhalika na ninyi msipotoa vyote.
yote.
Mnakumbuka hiyo aya? Amkumbuki mahubiri ya jana?
Tunakumbuka
Amkumbuki? Luka 14:33. Basi kadhalika kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Vyote. 14:33 Luka. Vyote. Yaani yote. Mungu anataka hii kazi iendelee, iokoe wao ndio, najitoa kabisa. Unatoa na ujitoe. Self denial, self sacrifice. Umeona hiyo? Tumeona hiyo? Tutoke hapo twende sikukuu nyingine. Mambo ni mengi, hatutakaa pale. Jamani, ng'ombe ni za Mungu, mbuzi ni za Mungu, kila kitu ni cha Mungu, hata sisi ni wa Mungu, lazima tutatoa. Hakuna kazi inafaa ikwame, hakuna. Hakuna mahubiri inafaa ikwame, hakuna. Hakuna, ni tutoe vyote. Walawi 23, sikukuu nyingine. Baadhi ya malimbuko ambayo ni mazao ya kwanza, na tuliona hiyo ndio siku Yesu alifufuka kama limbuko. Wakorintho wa kwanza 15:20 tuliona jana. Yesu ndio malimbuko. Na hiyo hiyo siku tarehe 16 hiyo mwezi wa kwanza, siku Waisraeli wanaleta malimbuko, tuliona hiyo ndio siku Yesu alifufuka.
Alipeleka limbuko mbinguni.
Alipeleka limbuko mbinguni, yeye kama limbuko. Wakorintho wa kwanza 15:20 akaenda mbinguni. Kwa hiyo Yesu anaenda mbinguni. Siku ile alikuwa anapaa, hiyo Jumapili alifufuka akaenda, ndiye akarudi jioni. Siku ile alikuwa anapaa, siku ile alikuwa anapaa, ndio Waisraeli nao ni tarehe 16 mwezi wa kwanza ndio wanaleta malimbuko.
Malimbuko.
Malimbuko. Twende sikukuu iliyofuata. Walawi 23:15.
Nanyi mtajihesabia tangu siku ya pili baada ya Sabato, tangu siku hiyo mliouleta mganda wa sadaka ya kutikiswa, zitatimia Sabato 7. Hata siku ya pili ya hiyo Sabato ya saba mtahesabu siku 50, nanyi mtamsongezea Bwana sadaka ya unga mpya. Mtatoa katika makao yenu mikate miwili ya kutikiswa,
Mikate miwili inatikiswa siku ya 50. Twende.
itakuwa ya sehemu za 12 za efa, itakuwa ya unga mwembamba, itaokwa na chachu,
Wewe hiyo shika hiyo, rudia hapo.
itaokwa na chachu,
Itaokwa mikate hii miwili inaletwa siku ya 50, inatengenezwa na chachu na baking. Hii inaletwa na yeast. Twende siku ya 50. Twende.
iwe malimbuko kwa Bwana.
Asante, simamia. Sikukuu ile nyingine inakuja baada ya siku ngapi?
50.
Wewe. Sikukuu ile nyingine inafuata inakuja baada ya siku ngapi?
50.
50. Imeitwa siku ya kuleta malimbuko ya kutikiswa. Lakini hapo sasa wanaleta mingi, maana
Wameshavuna, wamevuna
wamevuna. Maana ile ilikuwa tarehe 16 mwezi wa kwanza, wanaleta ile ya kwanza. Lakini sasa hii ya tarehe ya siku ya 50 ndio unaona hata wanaleta mikate inakuwa imepikwa mingapi, na imeambiwa iwe imepikwa na nini?
miwili na chachu.
Na yeast. Jana tuliona hatufai kula baking na kitu kina yeast, hata maziwa ambayo imechacha, hata mandazi hatufai kitu kimechacha na kitu kina baking na yeast, tuliona jana na juzi wakati tuliongea Pasaka. Lakini sasa hii ya 50, siku ya 50 inaitwa wanaleta mikate miwili imepikwa na chachu. Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa mwingine anaweza niuliza, wewe pastor, wewe mama, mwingine anaweza niuliza, kwani Biblia inajipinga? Kuanzia tarehe ile siku tarehe 15 mwezi wa kwanza waliambiwa kwa siku 7 wawe na sikukuu ya mikate isiyo na chachu. Sasa hapo siku ya 50 hii sikukuu inafuata ya 50. Jambo la kwanza shika, hii sikukuu inaitwa siku ya Pentecost. Penta means 5. Solo means 1. Duet means 2. Trio means 3. Quadrat means 4. Penta means 5. Pentecostal means 50 days. Ni wangapi tuko pamoja mpaka hapo? Anaambiwa tangu hii siku ya malimbuko hii ya kwanza ya tarehe 16, siku ya pili baada ya Sabato. Sabato inayozungumziwa tuliona ni tarehe 15. Sasa kesho yake ndio anaambiwa kuanzia siku ya 16, siku ya malimbuko ya kwanza, wahesabu siku 50, ndio inaitwa siku ya Pentekoste. Wanaambiwa sikieni, hii mnapoleta mikate imeokwa na chachu, mnaleta mikate imeokwa chachu. Sasa mwingine ataanza niuliza, Waisraeli wote walikuwa wanatoka kila mahali, wataua wacha Mungu, wanaleta malimbuko mingi, maana wanafurahi sana kwa Mungu vile amewabarikia mashamba, wanaleta mingi. Sio kama ile ya kwanza. Ile ya kwanza wanaleta kidogo, maana ndio vitu vimeanza kukomaa, lakini hii wanaleta mingi. Na mikate ya chachu. Chachu inasimamia nini? Wakorintho wa kwanza 5 fungu la 8. Chachu inasimamia dhambi, uovu. Sasa mbona hapa pale tulipoangalia Pasaka, Pasaka isiwe na chachu, maana mwili wa Yesu haukuwa na dhambi. Mbona hapa tena wanaambiwa tena iwe na chachu? Chachu hapa inamaanisha nini? Kwa hivyo chachu ya kwanza ni gani? Korintho wa kwanza 5:7 8. Soma 8 tu kwa sababu ya muda.
Basi na tuifanye karamu, si kwa chachu ya kale, wala kwa chachu ya uovu na ubaya.
Chachu inamaanisha uovu na ubaya. Sasa pale kwenye Pasaka hatufai kula chachu, baking, yeast.
Inatudanganya, inafulisha, ni dhambi. Sasa mbona hii 50 iwe na chachu? Nani anaweza kujibu hilo swali? Hapo ni kizungumkuti. Wacha nichukue mwenyewe, najua mtapata hiyo. Hiyo hata nikiwaachia hapa tutapoteza muda. Hakuna atapata hiyo. Kwa nini 50 iwe na chachu? Hiyo najua hata mkikaa hapa kujaribu hamtapata. Wacha nijichukue mwenyewe. Mathayo 13:33. Soma hiyo. Hiyo ndio maana yake. Chachu ndani ya Biblia iko na maana mbili. Maana ya kwanza inatumika kama dhambi na uovu. Na maana ya pili, sasa sikia maana ya pili. Ndio hiyo sasa. Soma Mathayo 13:33. Soma.
Akawaambia mfano mwingine,
Yesu anapeana mfano mwingine.
ufalme wa mbinguni umefanana na chachu aliyoitwaa mwanamke
Ufalme wa mbinguni umefanana na chachu. Chachu alikuwa mwanamke, alafu
akaistiri ndani ya pishi tatu za unga,
angalia, mwanamke alichukua chachu kidogo, akasitiri, kusitiri, kufunika pale, akasitiri kuweka ndani ya unga, alafu
hata ukachachwa wote pia.
unga wote umechacha. Yesu ametaja chachu ama hajataja? Ametaja chachu akilinganisha na nini?
Na ufalme wa mbinguni, wa mbinguni, wa mbinguni
Na ufalme wa nini? Na ufalme wa nini? Kwa hiyo ufalme wa mbinguni unafananishwa na chachu.
na chachu.
Ndio maana siku ya Pentecost mikate inakuwa na chachu. Maana yake nini hapa? Chachu ikiwakilisha ufalme wa Mungu. Hii inamaanishaje? Mwanamke alichukua chachu kidogo akaweka kwenye unga pishi mbili, unga wote ukachacha kwa sababu ya kachachu kadogo. Maana yake ni nini? Ni vile neno la Mungu linafanya kazi ndani ya maisha ya mtu. Jamani, shika hii. Ni vile neno la Mungu linafanya kazi ndani ya maisha ya mtu. Mbegu inapandwa polepole, inachukua muda, lakini inamea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina,
Mbegu ya neno la Mungu inapopandwa, unaweza kutoona matokeo sasa hivi, saa hiyo hiyo, lakini hiyo chachu, hiyo neno, hiyo chachu itafanya kazi ndani ya moyo, mtu anabadilika. Haleluya!
amina.
Unakuta mtu alikuwa anapenda kusuka nywele, anaacha. Mama, kuna mtu anapendanga kusuka nywele na kuweka kitambaa. Si kuna watu kama hao wanasuka nywele na kufunika kilemba, si ni kweli? Baadaye anasikia kumbe kusuka nywele si kuzuri, na daktari alisema kuambia, wakati watu wanajaribu kufanya hii hydrotherapy ama water therapy, usiwe umesuka nywele. Acha niongeze hiyo, usiwe unakuja kwa maji ati unaenda kujiweka kwa maji unataka kupona, na wewe ni mama umesuka nywele ama msichana umesuka nywele, au utapona? Unajua kwa nini? Daktari amekwisha waambia the head, roho ya unabii nasema the head should ever be kept cool. Kichwa kila wakati kinafaa kiwe baridi. Lakini kusuka nywele inafanya kichwa kinakuwa na joto kila wakati. Kwa hiyo huyu mtu anaenda kinyume cha kanuni ya Mwenyezi Mungu. Lazima ukue magonjwa. Hata fanye therapy, hata pona. Naongea hiyo tena vizuri tu. Maana ni kila kitu hapa kinachozungumziwa, wewe ukitaka uniulize mhubiri umetoa wapi, mimi nitakutolea kwa dondoo ya wewe unabii sasa hivi. Anasema kusuka nywele inakaza nywele, inafanya kichwa kinakuwa joto kila wakati na kichwa kinafaa kiwe baridi. Maana mwili wote unategemea hapa. Hata ukikanyaga moto, kile kinakwambia umekanyaga moto, toa mguu, lazima ripoti ipigwe hapa. Hapa ndio headquarter. Ndiye anasema hapa kuwe baridi. Haleluya! Kwa hiyo anasema ukisuka nywele umestrain, umekaza. Anasema mama wanaosuka nywele ama wanasuka watoto wao nywele, wa kwanza wamevunja amri ya Mwenyezi Mungu. Timotheo wa kwanza 2:9 na 10 inasema mwanamke asisuke nywele. Kwa nini? Kusuka nywele inafanya kichwa kinakuwa joto, unajiletea magonjwa. Jambo la pili, damu inakuwa moto, vile inagongwa inakuwa joto, kichwa ni joto.
Mwili joto. Anasema hiyo ni roho ya unabii. Huyo ni Mungu mwenyewe anasema. Anasema hivi tena inapea kichwa kwanza, hata wanaongeza maneno shape mbaya ambayo si yake. Unaona mtu akisuka nywele inachukua kichwa, inachukua shape ambayo sio ile alikuwa nayo. Abadilisha shape. Jambo lingine anasema inamletea magonjwa. Kwanza hii manywele wanaongeza tena, wanakuja wanaongeza hii nyingine, inaleta makemiko, inaweka makemiko. Ingine iko na mercury, inaingia kupitia kwa mashimo ya mwili, alafu inaingia kwa damu, inaleta magonjwa, kansa, ugonjwa yote hiyo. Na ndio unaona wamama na wasichana ndio wengi wana magonjwa kuliko wanaume kwa sababu ya mapambo. Inaingia kwa damu, inaleta magonjwa, mtu anakufa tu. Alafu inasema tena, kwanza hii maneno ya kuongeza na nini, inafanya ile nywele ya kwanza to fall off, ile natural hair, nywele ya kawaida ya asili ya Mungu, Mungu ameweka, inapanguka, mtu anabaki na upara. Na nimekuta wamama wengine tu walikuwa wanapenda kusuka nywele, lakini wanakuongeza ile nywele, ako na upara, atoi kitambaa. Nikauliza nini? Nikaambia unajua nini pastor? Hiyo mambo umehubiri. Ule mama akiwa msichana na hata alipoolewa alikuwa anapenda kujipamba kujipamba kujipamba. Leo hii ni upara, anakaa na kitambaa kila wakati. The natural hair fall off. Alafu anasema kusuka nywele, wewe angalia vile inachemsha damu, inapochemsha damu, wewe sikia baba, nywele inachemsha damu, inafanya mwanamke anakuwa immoral, anakuwa malaya. Mimi nikiona mtu amesuka nywele naona malaya. Mwanamke akisuka nywele ama ukisukia msichana nywele, umemwandaa ukahaba. Na usishangae. Anasema hiyo ni roho ya unabii. Anasema anakuwa immoral, immoral. Maana mwili imechemka, damu yake inakuwa imechemka. Sasa ni moto. Na angalia, na ndio maana hata wakienda kuimba, waangalie. Wimbo badala waimba wametulia. Tunaambiwa Zaburi ya 47 fungu la 7 tuimbe kwa akili. Si ni kweli? Lakini badala ya imbe kwa akili, unaona hivi. Utaona mwanamke amesimama mbele. Ya msalaba wa Yesu. Anasema hawezi tulia, maana kichwa ni moto, kichwa ni moto, damu ni moto. Ndio hiyo. Na ndio ukiona wamama wengi hata wakija kuimba, utaona wameanza hivi. Ndio unaona kanisa siku hizi imekuwa mkatiko. Saa hii wameingia tu. Hiyo ni umalaya. Hiyo ni umalaya iko ndani yake kupitia kwa kusuka nywele, ni malaya. Na angalia vile wanakuwa wale wamesuka nywele. Wale hawajasuka wamekata nywele kichwa baridi na nini kama wametulia, unaona wameimba wametulia. Kutumaini sina ila, anafikiria. Lakini yule amesuka nywele, cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha. Atulii, hata fikiri kile anaimba. Joto. Tulikuwa wengi. Bwana asifiwe.
Amina.
Penta inamaanisha tano. Pentecost means 50 days. Neno la Mungu linalinganisha ufalme wa Mungu. Yesu akalinganisha na chachu. Mbegu inapopandwa inachukua muda, pole pole tu. Kazi ya Roho Mtakatifu, alafu inabadilisha mtu. Bwana asifiwe. Mwingine anabadilika tu. Kama mwingine alikuwa anasema mimi siwezi kweli. Hata wewe na mimi tulikuwa kwa Jumapili. Mtu alikuwa anasema mimi siwezi kuuza Sabato. Yaani Jumamosi. Lakini vile hilo neno pekee liendelea kutukeketa pole pole, kukukeketa pole pole, baadaye ukajikuta na mimi nikajikuta, na unafurahia na unaelea katika wokovu. Hata wewe ndio unataka unanitazama, hata nyinyi watazamaji, amua leo neno likubadilishe. Neno linabadilisha chachu. Bwana asifiwe.
Amina.
Inayobadilisha mtu. Niliwaambia asubuhi kisa cha mama moja alikuwa anasema yeye ako na ugonjwa wa miguu inafura hivi, ana ugonjwa wa arthritis, anatembelea miti. Akaniambia pastor niombee. Nikamwambia mimi kabla nikuombee nikuulize mama, utakubali kuacha majani? Majani ndio imefurisha mguu, kahawa ndio imefurisha mguu, maziwa hiyo na hiyo masoda, utakubali kuacha hizo vitu? Ni mama tajiri.
Mimi niache maziwa nile nini? Niache soda ninywe nini? Na mimi nikamwambia mama, sikuombee. Na nikaenda. Yaani unaniambia nikuombee, lakini maana ajua hiyo maombi Mungu atasikia. Lazima kwanza ushauri mtu ajue sababu, ujue sababu ya ugonjwa. Na pia anasema kabla hata kuombea mtu, jua sababu ya ugonjwa wake. Maana unamwombea nini? Na labda ni amejiletea, na hata akipona atarudi pale pale pale. Yaani mtu anakunywa maziwa imechacha, anakwambia niombea homa, unamwombea nini? Haya, mtu ana arthritis na tumor, anakula nyama, anakwambia niko na kansa, aki niko na uvimbe, nina tumor, aki niko na sijui nini, niombee, nina pressure, nina TB, niombee TB, na anakula nyama. Usipoteze muda, muulize kwanza, utakubali kuacha nyama? Akikataa, achana naye. Mwambie mimi sikuombei, maana hata mwambia Mungu atasikia. Haleluya! Anapenda chips. Mtu anapenda chips. Anapenda chips kila mahali, kula machips, mafuta. Tena hii vitu mafuta inapikwa imegandamana. Hii ya mgando inagandamana hapa kwa mishipa. Analetea magonjwa ya pressure nini? Alafu unamwombea hapana, unapoteza maisha. Mungu asisikia, hata Mungu anakuona wewe muombaji ni mjinga kama huyo mtu. Pentecost inamaanisha 50 days. Siku ya 50 walikuwa wanaleta mavuno mengi. Ndio maana ikafika baada ya Yesu kwenda mbinguni, siku ya 50 ilifika nini? Matendo 2:1. Matendo ya Mitume 2:1. Twende. Twende. Siku ya Pentekoste ilifika lini? Matendo ya Mitume 2:1. Soma. Ndio. Matendo ya Mitume 2 kuanzia 1. Ilifika lini?
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
Siku ya 50 ilifika Yesu. Angalia sikukuu iliyofuata baada ya Yesu kufufuka ni siku ya 50. Oh, hebu angalia vile zinafuatana. Siku ya Pentekoste ambayo ndio sikukuu inafuata. Akamwambia, hebu ngoja, Yesu alipofufuka alikaa na wanafunzi siku ngapi?
40.
Si tulisoma Matendo 1. Ikasema Yesu alikaa fungu la 3, 4, 5. Yesu alikaa na wanafunzi siku 40 kabla hajaenda kabisa.
40.
Aliwaambiaje? Hiyo Matendo 1:8. Aliwaambia mkae hapa, msitoke hapa mpaka mpate nguvu ili muwe mashahidi wa.
Mtapokea nguvu.
Walibaki kujiandaa muda gani? Siku 10.
10.
Sasa nimeona mmeelewa, siku 10. Maana aliwaambia alikaa nao siku 40. Na akawaambia msitoke hapa. Wakakaa wakiomba wakifunga wamama kwa wazee siku 10 kwa nyumba. Ukumbi wa Suleimani. Siku 10 peke yake walifanya maandalizi. Mungu akaona hao wameiva. Ndio siku ya Pentekoste ikafika, maana ndio siku ya 50. Wayahudi wametoka dunia yote, wataua. Hebu soma Biblia sasa.
Walikuwako wote mahali pamoja, kukaja ghafula toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao.
Twende.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Na walikuwako.
Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa,
Wewe sikia, wale walikuwa Yerusalemu. Yerusalemu ilikuwa imejaa watu. Watu gani? Endelea.
wataua watu wataua,
Oh, naomba ushike Kiswahili. Wataua, godly people, watu wa Mungu waliokuja na ng'ombe zao, mifugo yao, malimbuko yao, maana ni siku ya kuleta malimbuko ya Pentekoste. Angalia, ni watu wataua. Shika Kiswahili hicho, sio kila mtu. Walijawa ya watu wataua, watakatifu wanaoshika maagizo ya Mungu. Soma.
watu wa kila taifa chini ya mbingu.
Walikuwa wametoka dunia yote, Wayahudi wako na wasio Wayahudi waliokuwa wameshika hiyo maneno ya Mungu, wote na mang'ombe yao wameleta, na mambuzi, mazao ya kwanza, na mahindi na maharagwe kutoka dunia yote. Si ndio mitume akamwambia Roho akaongea kwa lugha zao ili waende na hiyo injili watakapokuwa wanarudi, waende na injili ya Yesu aliyekufa, Yesu aliyefufuka na Yesu atakayerudi tena. Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Swali, siku hiyo baadhi ya mahubiri iliyohubiriwa walijitoa watu wangapi? Fungu la 41. Luka sasa 41. Hiyo Matendo 2:41. Soma.
Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000.
Elfu ngapi?
Tatu.
Wewe tumia akili sasa. Watu wameleta malimbuko
Mengi
kutoka dunia
yote.
wakati wanaleta mavuno yao, angalia jamani, shika hii. Wakati watu wanaleta malimbuko yao kutoka dunia yote, watu wataua. Maana ni siku ya Pentekosti na tulisikia siku ya 50 wawe na mikate imeokwa kwa chachu.
Yes.
Chachu. Kumbe lile neno Yesu alikuwa amelipanda akiwa duniani, ile kipindi alikaa, kumbe ile mbegu Yesu alikuwa amepanda kwa miaka 3.5 aliyofanya huduma rasmi, oh, ikawa imefanya chachu Yesu alikuwa amepanda imefanya kazi.
Kazi.
Na watu walipohubiriwa habari ya huyo Yesu walivunwa wangapi hiyo siku? Elfu ngapi?
Tatu.
Hebu niwaulize swali. Unafikiri niyo mahubiri kidogo tu ya mitume ilibadilisha watu 3,000? Saa hiyo hiyo ni neno lililokuwa limepandwa na yeye. Wakati alilisha watu 5,000, wakati alilisha watu 4,000, wakati alikuwa anafanya uponyaji, wakati alikuwa na kuna wale walikuwa wanafuata wanasema kwa kweli, lakini hawakutaka kumkiri. Alipokufa akafufuka, akaenda, wakaletwa, wakaja Pentecost, mitume wakajazwa, wakanena kwa lugha zao habari ya huyo Yesu kwa nguvu zaidi. Petro kuita mwito, watu walisema mimi najitoa. Elfu ngapi? Ndio maana siku ya Pentekosti mikate inapikwa na chachu, chachu ikiwakilisha neno la nani? Ni wangapi mmeelewa? Ni wangapi mmeelewa? Tuendeleeni kuhubiri, usikate tamaa. Usiseme mimi nimemhubiria miaka mingi asikii, sitamhubiria tena. Usiseme mimi nimemtembelea sana asikii. Kuna watu wengi wanavunjika moyo haraka. Watu wanasema huyu ni jirani nilimhubiria, mimi nimemnunulia hii, nimemkaribisha hataki, wacha akae apotelee huko. Usiwahi fikia mahali kama hapo. Chachu. Neno la Mungu endelea kulipanda kwa uvumilivu, utavuna kwa wakati wake usipozimia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Si lazima abadilike leo. Anaweza kuwa mume wako, anaweza kuwa mke wako, anaweza kuwa mtoto wako, anaweza kuwa mzazi wako, anaweza kuwa jirani yako. Usije ukakata tamaa. Wewe mama, onyesha tabia ya Yesu, utakuja kuvuna kwa huyo mume wako. Labda si lazima uwe hai, labda wakati umekufa, kwa mazishi yako ndio bwana wako atabadilika. Ni wangapi tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Usikate tamaa. Labda huyu mke wako atabadilika. Labda mke wako ni kichwa, asikii. Hata umwambie tunza sabato hatake, batizwa maji mengi hatake. Usikate tamaa, fanya kazi ya chachu, panda neno polepole, itaendelea ikibadilisha kwa neema ya Yesu. Na mwisho uwe hai ama kama uko hai, utakuja kuona mavuno yake. Haleluya.
Amina.
Paulo alifurahi sana akiwa anaitwa Saulo wakati Stefano alikuwa anapigwa mawe. Stefano alikufa akijua Saulo ni mbaya, lakini wakati ya Yesu atakuja Stefano afufuliwe, si Paulo atafufuliwa? Atashangaa, ulize Yesu, wewe Yesu, si huyu mtu ndiye alikuwa nguo zinawekwa miguuni pake nikipigwa mawe? Anapatikanaje hapa na alikuwa muuaji huyu, aliniua huyu? Yesu atamuonyesha vile alibadilika mpaka akafanya kazi kuliko wanafunzi wengi, maana ndiye ameandika vitabu vingi vya Agano Jipya. Kwa lugha nyingine, chachu ifanye kazi, tupande neno, usichoke Tufanye kazi ya Baba. Haleluya. Usichoke kutenda mema. Usiseme mbona wengine wanabarikiwa mimi sibarikiwi. Yaani kama Mungu anioni. Yaani vile mimi nimehubiri miaka yote mwinjilisti kama yule tulianza naye zamani miaka ya nje siku. Mama nashukuru, barikiwe. Usiseme mimi miaka yote mimi sijawahi, yaani mbona sibarikiwi kama wengine? Wewe usijali, vumilia. Endelea na kazi yako. Mungu atailipa. Bwana asifiwe. Pentecost siku ya 50, mikate ina chachu, chachu ikisimamia ufalme wa Mungu. Tuendelee kufanya hiyo kazi kwa upendo na tutavuna kwa wakati wake tusipoimba. Bwana Yesu asifiwe. Hapo anasema Mungu atusaidie jamani. Tusichoke. Mungu atubariki. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, siku ya Pentecost ilikuwa ni sikukuu ya pekee, maana watu wanakuja na mavuno mengi ambao umewabariki kwayo. Wanatoka dunia yote wanaleta wakiwa na furaha. Wakati huo huo wanakuwa na mikate ambayo iko na chachu, imeokwa kwa chachu. Maana yake ni nini? Tumeona chachu iko na maana mbili. Chachu katika Pasaka hatutumii mikate ya chachu, maana inasimamia dhambi na uovu. Lakini siku ya Pentekoste mikate tumeona ina chachu, maana ufalme wa mbinguni unalinganishwa na mwanamke mmoja aliyetia chachu katika unga lake na unga wote ukachacha. Chachu inalinganishwa na ufalme wa Mungu. Ubarikiwe Baba kwa kutujalia kuelewa ukweli huu. Tusaidie. Siku ya Pentekoste watu walivunwa 3,000. Kazi ambayo ilikuwa imepandwa na Yesu, hilo neno liliandaliwa mapema, likaendelea likibadilisha mioyo ya watu. Siku ya Pentekoste wanapoitwa mwito walijitoa walio wengi. Tusaidie na sisi tujue tusichoke kufanya mema, tusichoke kutangazia wengine upendo wako, maana hata sisi tutavuna wakati wake. Wengi watapatikana katika ufalme wako wakitoka sehemu zote nne, kupitia kwa ukweli waliosikia na ukweli waliohubiriwa. Tusaidie tuwe wavumilivu, tusikate tamaa, na hata sisi wenyewe tusije tukakuaibisha katika hii safari ya imani. Tusaidie tuishi kulingana na neno lako, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia moyo. Wabariki wote tunapoenda kwa sehemu zingine, utuongoze makambi haya yapate neema machoni pako kupitia Yesu Kristo tunaomba. Amina.